Natumia kanuni ya 47, kanuni ya kwanza, kanuni ya 47, kanuni ndogo ya kwanza, ya pili na ya tatu, na wewe ikikupendeza utatumia kanuni ndogo ya 4 kuruhusu jambo hili. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Naibu Spika, nitaka niombe shughuli za bunge ziahirishwe ili tujadili jambo la dharura ambalo limekuwa likitokea kwa muda mrefu katika nchi yetu. Mheshimiwa Naibu Spika, kumekuwa kukitokea matukio ya sintofahamu, na sio tu kuhusu wabunge, hata raia. Kumekuwa na kikundi ambacho kimekuwa kikiteka watu. Miongoni mwa watu waliowahi kutekwa ni Mheshimiwa Msukuma, Mheshimiwa Bashe kwenye mkutano mkuu wa CCM, ndugu Malima, Ben Saanane amepotea, juzi ametekwa ndugu Roma Mkatoliki. Na Mheshimiwa Naibu Spika, nasema ni jambo la dharura kwa sababu hawa ni wale ambao wanafahamika. Hatujui ni Watanzania wangapi hawafahamiki katika ngazi za chini. Na zipo taarifa, Mheshimiwa Naibu Spika, ambazo binafsi nimezipokea kutoka kwa baadhi ya mawaziri wakinitahadharisha mimi binafsi kwamba Bashe, kuwa makini, wewe ni mmoja kati ya wabunge 11 ambao wamewekwa katika listi, mkikaa barabarani vibaya mnaweza kupoteza maisha yenu. Mheshimiwa Naibu Spika, nasema jambo hili ni dharura kwa sababu kikundi hiki kilichomo ndani ya idara ya usalama wa taifa ambacho kimeamua kuchukua mamlaka haya ya kuteka watu kinaharibu heshima ya serikali yetu, kinaharibu heshima ya chama changu ambacho mimi na wabunge wenzangu wa Chama cha Mapinduzi tuliomba ridhaa ya kutaka kuwaongoza Watanzania na sio kuwahatarishia maisha yao. Kwa hiyo ninaomba Mheshimiwa Naibu Spika uruhusu jambo hili tulijadili kama bunge, na ikikupendeza bunge hili liunde komiti maalum ya kuweza kuchunguza jambo hili linaloendelea katika nchi yetu, ama kuiagiza kamati ya usalama na mambo ya nje ya bunge hili iweze kufanya kazi yake na kutuletea taarifa kwa ajili ya usalama wa wananchi wa nchi hii. Hali ya nchi sio salama, Watanzania wanataharuki, Watanzania wanajadili mambo haya katika mitandao na there is no statement ya hope kutoka serikalini.
Na mimi nakwenda na kanuni namba 47. Mheshimiwa Naibu Spika, taifa limekuwa gizani kwa utamaduni mpya uliozuka, utamaduni wa kuteka watu, utamaduni ambao sio wa kwetu, ni utamaduni wa kimafia, utamaduni ambao kwa mara ya mwisho kwenye mipaka ya bara na visiwani tuliusikia alipotekwa mzee Kasim Hanga Zanzibar miaka hiyo, lakini utamaduni huo haujakuwepo tena. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, toka operesheni hii ya kuteka nyara ianze, kila anayehusika na usalama likiwemo jeshi la polisi always wanasema hatujui, hatujaona kwenye vituo vyote. Nchi inabaki kwenye tahayari. Kapotea Ben Saanane, mara miili sijui 6 7 imeokotwa Mto Ruvu, B ikaenda kuzikwa bila kufanywa postmortem kwa amri ambaye hatujui ni nani. Bashe alitekwa, Nape alitekwa akaokolewa na Maulidi Kitenge, vinginevyo pengine angekuwa ametekwa. Hakuna mtu anazungumza kitu. Waziri wa mambo ya ndani yuko kimya, mpaka najiuliza kama anabanwa kwa kiasi hicho, huyu ni mtu potential ambaye alifikia ranks za kugombea urais na bado ana future.
Kwa nini asijiuzuru alinde heshima yake kuliko kukaa kwenye mesi? Kwa nini asijiuzuru alinde heshima yake kuliko kukaa kwenye mesi? Kujiuzuru ni utamaduni mzuri. Mzee Mwinyi alikuwa waziri wa mambo ya ndani miaka hiyo, mwaka 76. Ikatokea mesi akajiuzuru, akabounce back miaka ya 80, akaja kuwa president wa hii nchi. Ndugu yangu Mguru, nikushauri. Kwa hiyo kama hushirikishwi, mambo yanafanyika, hamna mtu anakuja na majibu. Sasa basi, hatujui nani next atatekwa. It could be me, ingawa me I don't care much kwa sababu Mbeya got my back. Lakini naibu speaker, it could be you. It's a war nobody is saved from.
Mheshimiwa Hussein Bashe na Mheshimiwa Joseph Mbilinyi wao wametumia kanuni ya 47 wakitoa maelezo kuhusu ili kuweza kujadili jambo la dharura. Jambo hili limeelezwa kwa kirefu na hawa waheshimiwa wawili niliowataja, lakini linahusu jambo ambalo limekuwa likitokea hapa na pale, ama tumeliona kwenye vyombo vya habari na tumelisoma. Maelezo yao kwa ujumla yanahusu yale mambo yanayowapata wananchi ambayo watu kadhaa wametajwa kama mifano kwamba wamekuwa wakitekwa ama wamekuwa wakikamatwa. Sasa nadhani wote tunafahamu matakwa ya kanuni ya 47. Hili jambo la hawa watu kukamatwa ama kutekwa, kwa sababu sasa hata wale waliokamatwa na wenyewe wamewekwa kwenye kundi la kutekwa. Sina uhakika sana kama tunao uwezo wa kutenganisha hayo mambo mawili, nani amekamatwa na nani ametekwa. Lakini maelezo yaliyotolewa kwa kirefu ni kwamba wakati mwingine mtu akiwa haonekani, polisi ndiyo sehemu ya kwanza ambayo inaulizwa, na yako mazingira ambayo polisi haijatoa maelezo kwamba hao watu wako wapi, na mifano imekwisha kutajwa. Mheshimiwa Bashe ameenda mbali zaidi akisema kwamba kipo kikundi ndani ya idara ya usalama wa taifa ambacho kinafanya kazi hiyo. Na Mheshimiwa Joseph Mbilinyi na yeye ameeleza kwamba hili jambo sasa limekuwa kama utamaduni, kwa maana ya kwamba linatokea kila wakati, na akaenda mbele zaidi na kumshauri Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi kwamba aweze kujiuzuru akiona inafaa. Waheshimiwa Bunge, kanuni ya 47 huwa ni lazima isomwe na 48 kwa sababu 48 ndiyo inayoweka masharti ya matumizi ya kanuni ya 47. Sasa kwa kuwa kanuni ya 48(4) nitaisoma, inasema hivi: jambo lolote litahesabiwa kuwa ni lenye maslahi kwa umma iwapo utatuzi wake unategemea hatua zaidi kuliko zile za utekelezaji wa kawaida wa sheria peke yake. Waheshimiwa Bunge, masuala haya yaliyoulizwa na Mheshimiwa Bashe na pia yaliyoulizwa na Mheshimiwa Mbilinyi yako chini ya utaratibu wa kisheria, na bunge hili litashughulika na mambo ambayo ni yenye maslahi ambayo sheria haina uwezo wa kutolea majibu. Kwa sababu hiyo, sitalihesabu hili jambo kwa mujibu wa kanuni ya 47(4), sitalihesabu kwamba ni jambo la dharura, lakini ni jambo ambalo utaratibu wa kawaida wa kisheria unaweza ukafanya kazi.